Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wananchi wa Malawi wamejitokeza kupiga kura kwenye uchaguzi wa kihistoria wa marudio ya uchaguzi wa urais. Maafisa wa afya Korea Kusini wanasema wanaamini kuwa huenda kuna wimbi la pili la virusi vya korona baada ya maambukizi kuongezeka. Baada ya Saudi Arabia kuzuia mahujaji wa kimataifa kwenda hija mwaka huu, je, nini mtazamo wa Afrika Mashariki juu ya hatua hii? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, majaribio ya chanjo ya kwanza kutoka Afrika ya kupambana na virusi vya korona yataanza wiki hii. Watu 2,000 nchini Afrika Kusini watapewa chanjo hiyo. Hatua hii ni sehemu ya majaribio yaliyopiga hatua kubwa zaidi duniani yanayofanywa na chuo kikuu cha Oxford. Tayari imetolewa kwa watu hapa Uingereza, lakini wanasayansi wanataka kuona jinsi inavyofanya kazi katika nchi mbalimbali, mathalan Afrika Kusini ambapo virusi vya korona bado vinasambaa kwa kasi. Brazil pia itahusishwa katika majaribio haya. Tukitupia macho takwimu za hivi karibuni barani Afrika, tuangalie huko kuna zaidi ya wagonjwa 315,000 barani humo kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins, na zaidi ya watu 8,000 wamepoteza maisha mpaka hivi sasa. Afrika Kusini ndio nchi ambayo imeathirika zaidi ikiwa na wagonjwa zaidi ya 100,000 kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins. Na maambukizi bado yanaendelea kuongezeka, watu 4,200 ndani ya saa 24 wameweza kupata virusi hivyo, na ndio sababu hasa ya wanasayansi wa chuo kikuu cha Oxford kutaka kuchunguza zaidi mwenendo wa virusi hivi. Wakati huo huo, Saudi Arabia imetangaza idadi ya mahujaji 1,000 pekee watakaoruhusiwa kufanya hija mwaka huu. Kwa kawaida zaidi ya mahujaji milioni 2 huenda Maka kuhiji. Saudia jana ilitangaza kuwa haitoruhusu mahujaji kutoka nje ya nchi hiyo. Watakaokwenda watafanyiwa vipimo kabla ya kuwasili Maka na watalazimika kukaa kwenye karantini watakaporejea makwao. Baadaye kidogo tutatazama hatua hii ya kusitisha hija ilivyoathiri mahujaji Afrika Mashariki. Lakini hapo Uingereza, Waziri Mkuu Boris Johnson ametangaza hatua zaidi za kulegeza masharti kuanzia Julai 4. Baa, mahoteli, majumba ya sinema na makavazi yataruhusiwa kufunguliwa tena. Kanuni ya watu kukaa umbali wa mita 2 itapunguzwa hadi mita 1 pale itakapohitajika. Nchini Brazil, mahakama moja imemwamrisha rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro kuvaa barakoa akiwa nje baada ya kuhudhuria mikutano ya kisiasa bila kuvaa kinga hiyo. Jaji wa mahakama amesema rais huyo atakabiliwa na faini ya dola 400 kwa siku ikiwa ataendelea kupuuza maelekezo yaliyotolewa ya kudhibiti virusi. Kwingineko, mchezaji namba 1 duniani wa tenis Novak Djokovic amekutwa na virusi vya korona baada ya kuandaa michuano ya kikanda na kutozingatia kanuni zilizotolewa. Mchezaji huyo alishutumiwa kwa kuandaa michuano hiyo. Makocha kadhaa pamoja na wachezaji wamekutwa na virusi vya korona baada ya michezo hiyo kufanyika. Djokovic amesema anaomba radhi sana kwa kila mtu aliyeambukizwa. Wakati huo huo, maafisa wa afya wa Korea Kusini wamesema kwa mara ya kwanza wanaamini wanaona wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona. Korea Kusini imekuwa na mafanikio kwa kuwa na idadi ndogo ya vifo na maambukizi, lakini maafisa sasa wanatarajia janga hili kuendelea kwa miezi mingi.
Wikendi moja ndefu mwezi Mei nchini Korea Kusini, wakati masharti ya kuwa mbali kati ya mtu mmoja na mwingine yakilegezwa. Sasa maafisa wa afya wanadhani huu huenda ilikuwa chanzo cha mlipuko wa wimbi la pili la virusi vya korona.
수도권인 경우에는 1차 유행이 어느 정도 3, 4월에 있었고 2, 3월에 걸쳐서 있었고 한동안 좀 많이 줄어들었다가 5월 연휴 초까지는 2차 유행이.
Katika eneo la mji tunadhani wimbi la kwanza lilikuwa kati ya mwezi Machi hadi Aprili. Februari hivi mpaka Machi, maambukizi yalipungua kwa muda. Alafu tunaona wimbi la pili kutokana na likizo ya mwezi Mei.
Ni jambo la kushangaza. Siku za nyuma maafisa wa afya walisema wimbi la kwanza halijaisha kabisa, na kulikuwa na onyo pia kwa wale waliotabiri kuwa majira ya joto yangesaidia.
하지만 최근에 이제 이 코로나19
Kwa mara nyingine, utabiri wetu kwamba maambukizi ya korona yangepungua majira ya joto haukuwa sahihi. Na madamu watu wanasogeleana, tunaamini maambukizi yataendelea kuwepo.
Baadhi ya milipuko imeshuhudiwa katika vilabu vya pombe na starehe katika mji mkuu, na sasa nchi zingine zimeanzisha masharti makali ya mtu kukaa mbali na mwenzake wakati maambukizi mapya yakijitokeza. Lakini hatua ya Korea Kusini juu ya mlipuko huu bado ni moja yenye mafanikio zaidi. Imefanikiwa kutofunga sehemu za nchi na badala yake ikawa na mkakati wa kufuatilia walioambukizwa na kutibu. Idadi yake ya maambukizi na vifo bado ni ndogo sana ikilinganishwa milipuko katika nchi zilizoathirika zaidi.
My understanding is that the vast majority of cases detected are linked to existing and recognized systems, and as such, the South Korean authorities still great visibility over where the virus is.
Ninavyofahamu, maambukizi mengi ya sasa yanahusiana na jinsi hali ilivyo, na maafisa wa afya nchini Korea Kusini wana ufahamu mzuri kuhusu pale chimbuko la virusi hivyo hasa.
Nchini kote, Korea Kusini imekuwa na idadi ndogo ya maambukizi kwa takriban mwezi mzima, na shirika la afya duniani linasema nchi hiyo iko kwenye mwelekeo mzuri katika juhudi zake za kudhibiti kuenea kwa COVID-19. Bila shaka wimbi hili jipya litafanya mamlaka kuwa makini zaidi. Wazir Khamsin, BBC.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Idara ya habari nchini Tanzania imepiga marufuku uchapishaji na usambazaji wa gazeti la Tanzania Daima ndani na nje ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa idara hiyo, uamuzi huo umefikiwa baada ya kukithiri na kujirudia kwa makosa yanayokiuka sheria za nchi na maadili ya uandishi wa habari kwa kuchapisha habari za uongo na uchochezi. Polisi mmoja nchini Kenya ameshtakiwa kwa mauaji ya kijana Yasin Moyo aliyekuwa na umri wa miaka 13 ambaye alipigwa risasi akiwa kwenye kibaraza cha nyumbani kwao wakati polisi wakisimamia utekelezaji wa amri ya kutotoka nje usiku mwezi Machi. Polisi huyo Duncan Ndiema amekanusha mashtaka hayo. Awali mamlaka inayosimamia polisi ilisema kuwa kuna mauaji 15 ambayo yanahusishwa moja kwa moja na utekelezaji wa amri ya kutotoka nje usiku. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amefika mahakamani hii leo kuhusiana na kesi anayokabiliwa nayo ya ufisadi ambayo imecheleweshwa kwa muda mrefu. Mashtaka haya yanahusiana na mikataba ya kununua silaha mwishoni mwa miaka ya 90. Bwana Zuma amekanusha mashtaka haya ambayo yanahusisha mkataba wa dola bilioni 2 na kampuni ya ulinzi ya Ufaransa. Mahakama hiyo bado haijataja tarehe ya kesi hiyo kuanza, lakini Bwana Zuma anatarajiwa kurejea mahakamani mwezi Septemba. Na shughuli ya upigaji kura imekamilika nchini Malawi katika siku ambayo imeshuhudia mchakato wa kihistoria wa marudio ya uchaguzi wa urais. Rais Peter Mutharika ametoa wito wa kuwepo na amani baada ya kutuhumu upande wa upinzani kwa kuchochea vurugu. Rais huyo anakabiliwa na ushindani mkali kutoka upande wa upinzani ambao umesimamisha mgombea mmoja Lazarus Chakwera. Ushindi mwembamba wa Bwana Mutharika mwaka 2009 ulifutwa mapema mwaka huu baada ya majaji katika hatua ya aina yake kusema kuna ushahidi kuwa kura ziliibiwa. Tuungane sasa na mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza, amekuwa akifuatilia kwa makini kabisa yanayoendelea huko Malawi. Yeye yuko Nairobi. Emmanuel, upigaji kura umekwenda vipi hii leo? Naam, Emmanuel Igunza, naona tuna matatizo pale ya mawasiliano naye akiwa mjini Nairobi. Tutajaribu kurejea tena kwake hapo baadaye. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London, uko nami Salim Kikeke. Darasa linalojumuisha mahitaji ya wanafunzi wote kuanzia kwa asili yao tofauti, mitindo na uwezo wao kujifunza na kuelewa ndilo lengo kuu la mifumo ya elimu katika sehemu nyingi za dunia. Lakini ushahidi unaonyesha kwamba kuhakikisha kwamba kila mtoto ana nafasi sawa ya maendeleo ya elimu bado ni changamoto kubwa duniani. Hali hii imekuwa mbaya zaidi katika kipindi hiki cha janga la korona, ambapo ripoti ya ufuatiliaji wa elimu duniani iliyochapishwa kwa ushirikiano na UNESCO inakadiria kuwa karibu asilimia 40 ya nchi zenye kipato cha chini na cha kadri hazijaweza kusaidia wanafunzi kutoka familia maskini kuendelea na masomo wakati shule zimefungwa. Mwandishi wa habari wa BBC Mercy Juma anaripoti zaidi.
Vizuizi ambavyo vimewekwa na serikali kama njia mojawapo ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona vimefichua na kuzidisha matatizo yaliyopo katika mifumo ya elimu ya nchi nyingi. Mamilioni ya wanafunzi kutoka familia maskini, wale wenye ulemavu na kutoka makundi yaliyotengwa wanaachwa nyuma.
Everyone is different. The 2020 Global Education
Ripoti hii ya UNESCO imebaini kuwa wakati wa janga hili la korona, nchi 4 kati ya 10 zilizo maskini hazijawasaidia wanafunzi kutoka familia maskini wakati shule zimefungwa.
Coronavirus nayo imetu affect sana kwa sasa hivi watoto wangu wako kwa nyumba, watoto nasikia wana learn, nikiona TV watu wanafaa wa learn kwa laptop. Sasa mimi sina laptop, niko na TV venye naweza learn na watoto hakuna. Wanaona wengine wanaenda tuition, nasema watoto wangu watakaa tu, Mungu anajua venye watafanya.
Kulingana na ripoti hii, katika nchi zisizopungua 20 barani Afrika, hakuna wanawake maskini wanaoishi vijijini ambao wamekamilisha masomo ya sekondari. Kutokana na athari za kiuchumi za janga hili, idadi hii ina uwezekano wa kuongezeka.
Kwa saa hii unajua mtoto haendi shule. Hakuna hata mwenye atamfundisha, hata hiyo pesa yenyewe huwezi pata ufundishe mtoto. Korona ikiisha naogopa sina hata pesa ya kuanza nipeleke nayo mtoto shule. Sijui hata venye atarudi shule bado juu ya korona.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watoto wenye ulemavu wako hatarini kwa zaidi ya maradufu kutoweza kurejea shuleni kuliko wenzao. Shule nyingi pia hazina vifaa vya kutosha vya kuendeleza mafunzo, na hivi sasa wasichana wapatao milioni 335 wanasoma katika shule ambazo hazina maji na pia zina hali duni za usafi, hali ambayo inawazuia kushiriki na kuhudhuria masomo wakati wa siku za hedhi. Mercy Juma, BBC, Nairobi.
Naam, wakati idadi ya maambukizi ikiendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali duniani, Tanzania imeweza kudhibiti maambukizi na pia idadi ya vifo. Nchi hiyo ilianza kulegeza masharti ya kuepuka maambukizi zaidi kwa kuruhusu vyuo na elimu ya juu kuendelea pamoja na shughuli za michezo. Na mwishoni mwa mwezi huu wanafunzi wa shule za msingi na sekondari watarejea tena mashuleni. Je, Tanzania imeweza vipi kudhibiti janga hili? Tuungane sasa na Profesa Mabula Mchembe, yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Afya nchini Tanzania. Karibu sana Profesa Mchembe. Labda utuambie siri ya nyinyi kuweza kudhibiti janga hili la corona.
Salim, nashukuru kwanza kwa kunikaribisha kuwa na wewe katika nafasi hii ya leo. Na kwa ujumla siwezi kusema kwamba kuna siri, isipokuwa ni mwendelezo wa matukio ulivyokuwa na kusoma hali ya halisi ilivyo kwa kila mmoja. Niweze tu kukupa ufumbuzi kwamba na uhakika huu ugonjwa hakuna nchi hata moja inayofahamu na hakuna shirika linaloifahamu, hata WHO hawajui, hata CDC hawajui. Kwa hiyo kila mmoja unafanya lile unaloweza kuliona linaweza likakusaidia. Nikisema hivyo kwamba WHO hawajui, kwa sababu kama wangekuwa wanajua wangekuwa wameshaweka protocol zinazoeleweka. Na kwa sababu kila mmoja tunajifunza kwa hili, sisi tumepita kwa njia ambazo kama ambavyo umekuwa ukizisikia, kwa maombi, njia ya watu kutumia njia mbalimbali mbadala. Lakini pia ukiangalia asilimia kubwa sisi hatujawa na vifo kama ambavyo wengi walitegemea.
Naam.
Na ukizingatia WHO walitangaza mapema kwamba nchi za Afrika kwa sababu ziko kwenye mazingira mabaya tutakufa sana.
Naam. Profesa Mabula,
Lakini unashindwa kupata jibu kamili.
Na labda kipi hasa ambacho mlipokaa na kuona kwamba kila nchi inachukua mwenendo wake, kama ulivyosema WHO pia haifahamu huu ugonjwa ulivyo, nyinyi kuchukua uamuzi ambao unaweza kusema ni ujasiri sana wa kuweza kuchukua msimamo wenu pengine tofauti na mataifa mengi na hata mataifa jirani?
Yaani kwa sababu wengi tulikuwa tunachukua kama kukopi kinachofanyika mahali fulani. Lakini ukija kustadi kwa nyuma ni kwamba hata unachokikopi hakijawa successful. Kwa mfano, chukua tu mifano ya lockdown. Niambie lockdown zimesaidia nchi gani au zimesababisha uahueni wa aina gani? Vifo bado viko pale pale. Watu wamefanya kila aina ya njia. Kwa hiyo ina maana hakuna method ambayo kwamba ikifanyika hii inazuia, kwa sababu ni ugonjwa mpya, hakuna anayejua. Lakini cha pili, ukichukua kwamba kwenye physiology ya kawaida tunaposemea kwa mtu mwili wa binadamu na ugonjwa huwa una response tofauti.
Na hivi karibuni kuna taarifa tulikuwa nayo na kuna daktari mmoja alionyesha wasiwasi jinsi nchi inavyokabili janga hili. Daktari huyo kama anatutizama hivi sasa, unamwambia nini?
Ni daktari nani huyo?
Hakutaja jina lake.
Kwa kweli nafikiri yeye anaweza akawa na fact, atakuwa na ushahidi ameshauona. Nafikiri unaweza ukaona wewe mwenyewe evidence ambazo zimeonekana mpaka rais wetu wa nchi ameweza kufunga bunge na watu hawavai barakoa na watu wanakaa almost hata hiyo distance ambayo inawekwa kwamba kaeni distance hii, sidhani kama uliiona kwenye bunge na watu wake wote. Na ndio maana sisi hata vituo vyetu vyote ambavyo tulitenga kwa ajili ya kuweka wagonjwa nini, vyote tulishavifunga. Sasa hivi tunatoa huduma zetu kwenye mahospitali kama kawaida.
Na Profesa, labda mnafanya lolote kutoa uzoefu wenu na mataifa jirani na wenyewe wachukue mwelekeo ambao umeuchukua ambao unaonekana kuwa na mafanikio?
Kutoa uzoefu ni pale ambapo mtu atahitaji pia msaada wa kuelekezana, tunaweza tukamuelekeza, tukaelekezana nini tunachokifanya. Tunafuata hizo nani za kawaida kwamba usafi, kunawa, kufanya nini, lakini pia sisi tumetumia ile njia kwamba at least na watu kuwapa morali na maombi kama ambavyo rais wetu aliweza kuyaweka, na sisi watoa huduma pia tumejitahidi kufanya huduma na kubadilisha mwenendo mzima kama ambavyo ilivyokuwa mwanzo. Ukizingatia mwanzo tuliambiwa kwamba miili ya waathirika hao wawe nazikwa labda na jiji au na kitu gani, lakini tulifanya tofauti na tulifanya research katika hiyo mili. Tuliweza kuifanya study kwamba mili tukiifunga kwenye majeneza na karatasi ya kuzikia, tukachukua swabu tukaweka kwenye vipimo tukaona ni negative. Ndio maana ndugu zetu sisi tunawazika kama kawaida kwa kufuata tu zile taratibu za kwamba watu watakuwa at a distance. Fact hizo tunazo.
Profesa Mabula,
Kwa hiyo
nashukuru sana, muda umetupa mkono, lakini shukran sana kwa tathmini hiyo na mwangaza huo ambao umeweza kutupa.
hiyo ni
Katibu mkuu huyo wa Wizara ya Afya nchini Tanzania, Profesa Mabula. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Naam, turejee tena katika taarifa yetu ya Malawi ambapo uchaguzi wa marudio ya urais umefanyika hii leo na Emmanuel Igunza amekuwa akifuatilia kwa karibu kabisa shughuli hiyo kutoka Nairobi. Emmanuel Igunza, karibu sana. Tulikupoteza pale awali. Shughuli hiyo upigaji kura imekwendaje? Kwa sababu ni shughuli ya kihistoria sana na watu hawajawahi kuiona kwa mara ya kwanza nchini humo.
Naam, Salim, kwa kweli hii ni historia ambayo imewekwa katika taifa la Malawi na vile vile katika bara zima la Afrika kwa sababu hii ni mara ya pili kabisa kwamba uchaguzi wa urais umefutiliwa mbali, matokeo yamefutiliwa mbali katika taifa lolote la Afrika, ukikumbuka kwamba ni mwaka wa 2017 ambapo uchaguzi ulifutiliwa mbali nchini Kenya na matokeo na uchaguzi mwingine ukafanyika, na hivi sasa raia wa Malawi wamekwenda tena katika uchaguzi kujaribu kumchagua tena rais mpya katika taifa hilo, na shughuli imeendelea vizuri kabisa, japo kumekuwa na madai kwamba kumekuwa na ghasia. Rais Peter Mutharika alipopiga kura yake awali leo asubuhi alisema kwamba kuna baadhi ya maafisa wa chama tawala cha DPP walivamiwa katika eneo moja la taifa hilo, na kwa hivyo ikalazimu hata tume ya uchaguzi kuwarai raia kwamba wasiwe na fujo, wasubiri, wakuwe na subra kabla ya matokeo, shughuli kuendelea vizuri na kisha wasubiri matokeo ya uchaguzi. Kwa hivyo ni historia kubwa ambayo imewekwa katika taifa hilo.
Tumesikia Rais Peter Mutharika akiwataka wananchi kuwa watulivu na kuwatuhumu upinzani kwa kuchochea vurugu. Upinzani umesema chochote kuhusiana na tuhuma hizo?
Naam, hadi kufikia sasa upinzani hujasema chochote kwa sababu licha ya tukio hili ambalo rais amezungumzia, kuja kuwa na matokeo mengine ambayo yamezungumziwa sana ya ghasia. Watu walijitokeza kuanzia alfajiri na kupiga kura kwa utulivu kabisa. Wengi wamejitokeza na tume ya uchaguzi imekuwa ikisema kwamba matokeo ya awali ambayo wanaona kwamba watu walivyojitokeza inapita hata idadi ya ile wale walijitokeza mwaka wa 2019 mwezi Mei, uchaguzi wa kwanza ulipoandaliwa. Kwa hivyo watu walijitokeza wakitaka Kusema kwamba imekuwa ni mwaka mmoja wa sintofahamu, mwaka mmoja wa kushuhudia ghasia, na wamechoka, na hivi sasa wanataka tu kwamba wapige kura na wapate kumpata rais ambaye ataongoza katika miaka 5 ijayo. Kwa hivyo licha ya shutuma hizi na maneno ambayo yamesemwa na rais, shughuli imekuwa ni ya utulivu kabisa katika uchaguzi huu ambao umetokea hii leo.
Igunza, matokeo tunatarajia lini labda?
Na tume ya uchaguzi imesema kwamba matokeo ya awali yatatarajiwa katika siku 2 au 3 zijazo, lakini tunatarajia kwamba katika miji mikuu tunatarajia matokeo yatakuwa yakitolewa katika kuanzia hapo kesho masaa ya saa 8 alfajiri, jioni hivi tutaweza kupata matokeo ya awali, lakini tutasubiri hadi siku ya Alhamisi ambapo tutaanza kujua ni nani hasa anayeongoza katika mchakato huu ambao kwa kweli una ushindani mkubwa, kwa sababu kumbuka, viongozi wale wa upinzani wameshikana katika muungano ambao unabishana sasa na Rais Mutharika, na kwa kweli wale ambao wamepiga hesabu zao wanasema kwamba Rais Peter Mutharika anakabiliwa na ushindani mkubwa zaidi wakati huu.
Emmanuel Igunza, shukran sana. Mara ya mwisho uchaguzi wa awali ulikuwepo wewe kule Malawi, lakini safari hii nafikiri imekuwa ni ngumu kidogo kutokana na masuala ya usafiri. Sana sana Igunza akiwa Nairobi. Naam, kama nilivyokudokeza hapo awali, Saudi Arabia imezuia mahujaji kutoka nje ya nchi hiyo kwenda kuhiji kutokana na janga la corona. Maelfu ya mahujaji kutoka Afrika Mashariki huenda Maka kila mwaka na marufuku hii imewaathiri wengi. Hudhaifa Aden anatuarifu zaidi.
Haji ya Kiislamu ambayo hufanyika mara moja kila mwaka katika mwezi wa 12 na wa mwisho wa kalenda ya Kiislamu itakuwa tofauti mwaka huu. Ili kudhibiti janga la korona, Wizara ya Saudi Arabia ya Hajj imetangaza Jumatatu kwamba itawakubalia raia wa Saudia na wageni ambao tayari wamo nchini humo kufanya hija katika misikiti miwili takatifu ya Maka na Madina. Kila mwaka mahujaji wasiopungua 5,000 wa Kenya hutembelea Saudi Arabia kufanya hija, lakini mwaka huu mambo ni tofauti. Sheikh Ibrahim na mkewe walikuwa na matarajio ya kufanya hija mwaka huu. Ingekuwa mara yao ya kwanza kufanya nguzo hiyo pamoja, lakini vizuizi hivyo vimekuwa pigo kubwa kwao.
Laakiin waxaan rajaynaynaa in la furo oo markaas insha Allahu aan soo cumraysano haddii Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah.
Tunatumaini wataturuhusu kuenda kufanya hija janga hili litakapoisha, lakini kwa sasa tunaridhika na mipango ya Mungu.
Qadidii waa fiican tahay hadda, murugi walwal weyn ima hayo hadda. Qadidii waa fiican tahay hadda, murugi walwal weyn ima.
Angali anadai hela alizotoa mwanzo kwa kuhifadhi hoteli na tikiti za ndege kwa safari hii. Gharama ya safari hii kwa kila mtu ni wastani wa dola 3,000. Mohamed Sharif ni wakala wa Hajj. Anakadiria hasara kwa biashara iliyopotea kwa sababu ya vizuizi hivyo. Bado hajawarudishia wateja wake 10 hela walizotoa awali kukidhi gharama ya usafiri.
Kwa wakati kama hii tulikuwa tunabebaga from 50 to 100 people every year, na ilikuwa wakati ambaye tulikuwa tunafanyaga business yetu ya Hajj na Umra. Ilikuwa imekuwa ngumu hii mwaka, na hiyo imeaffect business yetu.
Maamuzi ya Saudi Arabia kuruhusu watu wachache wanaoishi miliki hiyo kufanya hija mwaka huu imeathiri pakubwa maelfu ya Waislamu wanaoishi Kenya kufanya hija mwaka huu na kuimarisha uhusiano wao na Mwenyezi Mungu. Hudhaifa Aden, BBC.
Namna kabla ya kuondoka niseme tu wiki iliyopita BBC ilitangaza habari kuhusiana na swala la janga la corona nchini Tanzania na haikupata masuala mawili matatu, lakini Profesa Mabula Mchembe leo ameweza kuweka sawa. Kwa heri.